Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albaratul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana karahatul halfi fil bai'i wa in kana sadiqa, umakruhu wa kuapa mtu katika bei ijapokuwa analoliapia ni mkweli nalo, lakini kule kuapa hapa kila wakati kwenye bei, kila kitu, wallahi mimi ninasema faida yangu ni 500 hapa, wallahi mimi napata 1000 tu. Mambo haya kwenye bei ni mambo ambayo ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakemea na hasara yake ni kubwa. Tumsikie bwana mkubwa mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, hadithi yapokana na Abi Huraira, Mungu amuye radhi, kwamba yeye amesema sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhalifu manfaqatun lissil'a mamhaqatun lilkasbi, kuapa kunaleta bidhaa, kunaleta faida wakati fulani, lakini mamhaqatun lilkasbi ni kwenye kufuta baraka ya chumo. Ukiapa unaweza ukaleta faida kwenye kuapa huko, kwa sababu unawatumainisha wanunuzi, kwa vile kusema wallahi bwana, mimi faida yangu ni 1500 tu, ukiniongeza hapo ndugu yangu nimepata na usafiri sijui na nini, watu watakuamini, watanunua, utapata faida, lakini faida yenyewe ni yenye kukosa baraka. Na ndugu zangu, kila kitu kinakuwa na baraka. Kitu hicho ili kiwe kizuri, ndani yake kibarikiwe. Na hadithi aliyopokea Abi Qatada radhiyallahu anhu annahu samia Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, kwa kwamba yeye Qatada amemsikia Mtume yakulu, anasema iyakum wa kathratal halifi, iyakum wa kathratal halifi fil bai', tahadharini na wingi wa kuapa kuhusiana na jambo la bei. Fa innahu yunfiqu thumma yamhaqu, hakika huko kuapa kunaleta faida, kunaleta chakula, unaweza ukalisha wanao na nini, lakini baada yake thumma yamhaqu, kisha kunafuta baraka ya kile kipato utakachokipata. Na ndugu zangu, nataka nieleze baraka. Baraka, mtu akipata baraka na mtu aliyekosa baraka, wanaweza wakaajiriwa watu wawili, mshahara wao ni mmoja, lakini yule mmoja baada ya mwaka amejenga nyumba na imemalizika, na yule mwingine mpaka mwaka unamalizika ameambukia kununua baisikeli. Kila siku matatizo, akipata mshahara karibu karibu na kupata mshahara anaanza matatizo. Sasa kule ndio kukosa baraka. Kwa hiyo upate kipato kidogo ambacho kina baraka kuliko kupata kipato kingi ambacho hakina baraka. Na baraka zinapatikana kwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallam, na zinakosekana kwa kuacha maelekezo ya Mtume Muhammad sallam. Kwa ndugu zangu, ujumbe wangu kwa leo, tuwacheni kuapa hapa kwenye biashara. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.